Kandanda Tanzania Bara. Safari iliyopo kwa wakati huu ni pale Kigali kwenda kuhakikisha kampeni ya kuingia hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika inakamilika mbele ya El Merreikh. Maandalizi kwanza ya wachezaji kule Aviki kuelekea kwenye mchuano huu
Na kwenda vizuri. Kuna wachezaji wetu kadhaa ambao walio majukumu ya timu ya taifa hawapo, lakini wale ambao wamebakia wameendelea na mazoezi vizuri. Tulitoa fursa hapa katikati, kama kuna timu yoyote inataka mchezo wa kirafiki tutafute. Tunashukuru Mungu tulipata maombi ya timu nyingi ambazo zinahitaji mchezo wa kirafiki, na kesho inshallah tutakuwa na mchezo wa kirafiki pale Avic Town. Na watu ambao wameomba. Kikubwa wameomba tusiwatangaze, kwa hiyo wameomba hivyo bana, wameomba watakuja kucheza mechi lakini mseme si ni nani, na hata kitachotokea huko kiwe kimya kimya.
na matokeo pia msitangaze.
Maswala tena tunakuja tunachukua 20 bana, tumepiga 20.
Mchezo wa bahati huo tena utakuwa.
Hapa mimi ndo mimi ujue sisi bana, mimi friji langu itakuwa bovu. Nimwambia zikishafika 5 mimi nitaambia watu zikifika 5 jamani tena, jamani tena, watu washanielewa watu wa Tanzania.
Kwamba idadi yetu imefika
Tumecheza mechi ya kirafiki alafu kama kawaida tutakuwa na post tu hivyo.
na leo tena. Tuambie namna ambavyo hamasa ya mashabiki kwa safari hii ya kwenda Kigali Rwanda. Tumeona takriban, nafikiri nilikusikia unazungumza mara mwisho, mabasi 16 kama sikosei yalikuwa tayari yamekwisha kujaa.
Na leo ninapozungumza hapa basi yashafika 22.
Mabasi yamefika.
22 ambayo anataka kwenda Kigali Rwanda.
Ni kama mwitikio umekuwa mkubwa sana hivi kwa wananchi.
Yes, mwitikio umekuwa mkubwa sana. Wanachama na mashabiki wa Young Africans wamedhamiria kwa nia moja kwenda kuisupport timu yao. Yaani naona wamedhamiria kwa nia moja kwenda kuisupport Young Africans. Kwa hiyo niseme asante kwa mashabiki wa Young Africans, niseme asante pia kwa viongozi wangu wa matawi mbalimbali Dar es Salaam na mikoa ambayo iko karibu na boda ya kuvuka Rwanda. Hamasa imekuwa kubwa sana. Kwa mfano kama Mwanza mjini pale basi zaidi ya 7 wametoa peke yao. Geita kule toa basi nyingi na wao, Kahama mpaka nazungumza nao mchana huu basi zaidi ya 4 zishatolewa. Kwa maana yake hamasa imekuwa kubwa Tanzania nzima, watu wanahamasika na kwenda Rwanda. Ni kama ukifuatilia vizuri hivi safari ya nje ya nchi ni moja tu Rwanda. Zingine hazisikiki kiukweli. Moja tu Watanzania wanazungumza safari ya Rwanda. Pita kwenye social media, pita vijiweni, watu wanazungumza kuhusu safari ya Rwanda.
Lakini wakati huu kuna safari nyingine.
Zipo nyingi, watu wanasafiri wanaenda wengi, wanaenda Kilimanjaro huko, lakini safari ya kimpira kubwa wiki inayokuja
Mwitikio huu kwa sababu ukijaribu kuangalia kikosi cha Young Africans, nafasi ya kuitafuta hatua ya makundi ni nafasi kubwa sana na muhimu kwenye ligi ya mabingwa, kwa sababu mara ya mwisho tangu miaka karibu 30 huko iliyopita. Inaashiria nini kwenye kikosi cha Young Africans mwitikio huu?
watu wanataka kwenda kwenye group stage tokea. Watu wanataka kwenda kwenye group stage, lakini safari hii nimenotice kitu tofauti kabisa. Watu wana furaha sana. Unajua last time nafanya promotion ya mechi ya Al Hilal, pressure ilikuwa kubwa sana kwa mashabiki kwenda kwenye mchezo ule. Lakini this time around El Merreikh na ukubwa wake, lakini people are happy. Hataki kuwapa pressure wachezaji, hata umeona communication zao kwenye social media very very positive. Tunakwenda kupata burudani. Nobody yupo kwenye pressure kubwa. Kwa hiyo hata players unawapa nafasi ya kuconcentrate na mechi. Ingekuwa unatengeneza pressure, maana yake saa hizi kwenye social media ungeanza kuona Gamondi sijui mpange kibwana, sijui anzi up, people hawadili kabisa na hivyo vitu. Sasa hivi watu wanadili na safari waende wakaenjoy, kwa sababu wanajua kwa timu tuliyokuwa nayo tukiipa support burudani inapatikana. Kwa hiyo niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans na naamini inshallah kwa utulivu huu, kwa furaha hii tutakwenda kupata matokeo mazuri pale Kigali.
Inaashiria kwamba wananchi wameridhika na usajili wa msimu.
Sio tu usajili, wameridhika pia na performance ya hawa wachezaji ambao wamesajiliwa. Unajua unaweza ukasajili watu alafu wakaja hapa mambo yakawa sio mazuri. Sio, namshukuru sana Mwenyezi Mungu msimu huu wachezaji wetu wote ambao tuliwasajili performance zao hakuna ambaye amecheza below 50.